Voice vizuri. Tunachokisikia mule ndani, mmoja yuko juu, mwingine yuko chini, na inafikia hatua huyu aliyekuwa juu anashindwa kusikiliza huyu wa chini nini anakizungumza hasa. Pengine labda wewe ambao umepata nafasi ya kusikiliza vizuri tu ile sauti na kiundani kabisa, nani hasa mule ndani anaonekana ndiyo hataki usuluhishi wa familia ama hataki familia iwe na maelewano?
Mimi binafsi kama mtangazaji, wajua watangazaji kazi yetu pia ni kuleta amani kwenye jamii.
Ni kweli. Mm.
Mimi naona wote lazima wabadilike, wote lazima wa calm down.
Okay.
Wakielewana wao, basi hata mama yao atatulia.
Sawa sawa.
Lazima kila mtu aplay nafasi yake. Martha ni dada, cheza kama dada.
Mhm.
Beatrice ni mdogo, cheza kama mdogo.
Mhm.
Mkielewana Martha na Beatrice, hata mama yenu atashindwa kulalamika. Kwa hiyo kwangu mimi naona wote wana makosa.
Okay.
Wote wana makosa. Japo Martha yeye hulka yake inaonekana mpole, mtaratibu, mkimya, ni sawa tunapokea, lakini lazima ahakikishe huu mtafaruku, huu ugomvi kwenye familia unakwisha.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ndio sifa ya mwanamke,
Sifa ya mwanamke?
ni kuhakikisha kwamba ugomvi huu unakwisha.
Mm.
Na jukumu hili mimi bila hata kupepesa, naomba nimpe Martha, nimpe na Beatrice, wote wawili. Wale wawili wakielewana, hata mama yao watashindwa kulalamika.
Mm. Mhm.
Ndio.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa, lakini pia nataka tulizungumzie hili.
Ndio.
Kulikuwa kuna ile michango kwa ajili ya kujengewa mama nyumba kama sikosei, imeishia wapi?
Ndio. Amepewa mama. Mimi ni moja kati ya watu pia ambao nimemchangia mama.
Na amechukua kiasi gani? Amechukua kiasi gani?
Anajua yeye mwenyewe jumla na kiasi gani, na ameijenga kweli ile nyumba ya bibi pale Vikindu.
Okay, ameirekebisha ina maana.
Ameirekebisha.
Sawa sawa.
Ndio, ameirekebisha vizuri tu.
Okay.
Na kuna wakati mimi mpaka nilijiuliza sasa mama, lakini ameitumia pesa vizuri tu.
Mm.
Na mimi naamini sadaka niliyoitoa kwa yule mama na familia yake, Mungu ameipokea.
Sawa sawa.
Na niliyafanya hayo nikiwa na moyo mkunjufu kabisa.
Okay.
Yes.
Ukihitaji kuona familia iko kwenye usawa.
Iko kwenye usawa, na niliomba mara kadhaa, kama si mara mbili mara tatu.
Okay.
Niliomba niwapatanishe, lakini wanaonekana hawapo tayari.
Kuwaweke sawa.
Lakini mimi nawaambia jamani, kama mpo nchi hii hapa ya Rais Samia Suluhu Hassan, basi itabidi mpatane kwa lazima,
Mm. Na Tanzania wa Samia. Mm. Sawa sawa.
kwa sababu hatutaki kuona kizazi cha watoto wadogo wakishuhudia vitu vya aina hii. Hivi vitu ni vibaya, hivi vitu ni vya kukemewa.
Kweli. Ni kweli.
Kuna familia nyingine wanataka kuanza kugombana, wanapoona hii wanaona ni sawa kugombana. Jamani, sio sawa. Familia jamani, naamini kwenye hii familia kuna walezi, kuna wasimamizi wakuu wa hii familia. Huu ugomvi hatuutaki.
Ni kweli.
Binafsi mimi siutaki.
Ni kweli.
Jamani, mnakuwa mnatuharibia hata hali ya hewa ya nchi.
Sawa sawa. Nataka nikuulize kitu.
Simama.
Pengine ulipata nafasi ya kuzungumza na Martha kwenye hili.
Hapana, mara kadhaa nimekuwa nikimpigia simpati.
Okay? Okay.
Mara nyingine hapokei. Ya hata Joan, Beatrice kuna siku alipokea akasema naenda kwenye huduma Morogoro, siku nyingine akapokea akamwambia naenda kwenye huduma ya Arusha. Kwa hiyo hii vitu mara nyingi nimekuwa nikifanya mimi na Mungu wangu, na Martha nampigia hivyo.
Sawa sawa. Kama nakumbuka, kama sio jana basi juzi nilipita kwenye akaunti ya Martha Mwaipaja.
Ndio.
Nilipenda alichokiandika. Aliandika kuhusiana na mtoto wake Joan. Akasema, naomba nizungumze kitu kuhusiana na binti yangu. Kama watu hawampendi ama wanasema huyu binti ana wazazi wake wengine, mimi ndio mama na mimi ndio ninayefahamu kwamba huyu ni binti yangu. Wewe ambaye humpendi binti yangu, mimi siwezi kukuelewa kwenye chochote, ila mimi ndio ninayefahamu huyu ni binti yangu. Alafu akaandika, nakupenda sana binti yangu. Pengine labda huyu binti ndiye sababu ya hizi chokochoko zote zinazoendelea kwenye familia kwa sasa hivi.
Sidhani.
Ni stori za uchonganishi na kuzushia stori za chini. Kwa maana hujui, usiongee kitu ambacho hukijui.
Mimi nataka tu wapatane kilazima.
Hutaki kutuvuruga. Sasa na watapatana.
Tumechoka. Tumechoka. Tunataka familia ya Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, Mama Mwaipaja, Mama Kilemile wapatane kilazima. Sisi tumechoka.
Sawa sawa. Natamani pia nimalizie na hili, tunaenda kumalizia. Kama tunakumbuka vizuri, wao wote ni wahudumu. Huyu ni mwimbaji wa Injili na huyu ni mwimbaji wa Injili. Kuna watu wanasema mbona kama wanatia dosari kwenye huduma wanazozifanya.
Ndio maana nasema wapatane kilazima, tumechoka.
Kwa maana hii dosari ipo kweli.
Tunataka vizazi vyetu visiharibiwe na mambo aina kama hii.
Okay.
Tunataka vizazi vyetu visiharibiwe na mambo aina kama hii. Hatutaki, tumechoka, tunataka hii familia wapatane. Kuna mchungaji, mhubiri, wanamuziki wenzake wahakikishe wanasimamia hili. Na mimi MyTV nitakuwa nakwenda kuwahakikishia kwamba jamani, huku hali inaelekea vizuri, huku hali inaenda hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi kazi yangu kutoa habari, na wale mnaoniambia mimi tuonishi sijui mimi sijui, jamani. Hii ni kazi yangu
Wasikufanye ukaonekana mnafiki.
kabisa.
Sawa, neno moja kwa Martha Mwaipaja wa jina lako, lakini pia neno moja kwa Beatrice Mwaipaja na Joan pia. Nini tunakwambia kwenye hili sekeseke la familia linaloendelea kutokea sasa hivi?
Wasameheane, wapatane, wawe familia moja kama walivyokuwa zamani wote.
Na anayevujisha stori za familia aendelee kutuletea, aendelee kutuletea
Martha sijui nani sasa aendelee kutuletea ili tujue hali inaendeleaje.
ili tujue tunawapatanisha vipi.
Kwa kweli, ila mi naomba wapatane, tumechoka.
Ndio jambo tutafunga kwa ajili yao. Asante sana.
Asante mwanangu, vifua mbele.